Habari asubuhi mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Ni maono yangu kuwa umeamka salama, nami niko salama, nashukuru Mungu kwa kuweza kunipa siku ya leo. Imegharimu mkono wake sisi, mimi na wewe, kuwa hivyo basi tushukuru Mungu sana kwa kuwa ameweza kutuonekania kuwa asubuhi ya leo. Tunashukuru kwa kuwa wiki imekuwa salama na wiki yote tumeongozwa naye Mwenyezi Mungu, na hakika tumeona uwepo wake. Na katika maombi yale ambayo tumekuwa tukiomba, tumeona akitujibu, na yale yote tumeweka mbele yake ameweza kutuwezesha kwa kuwa ni Mungu mwema. Hivyo basi sifa na utukufu zimrejee katika kiti chake cha enzi kwa kuwa ni Mungu mwema, na utukufu wote na sifa zimrejee yeye akiwa mbinguni. Na kualika katika awamu ya manyunyu asubuhi ya leo ili tukapokee neno lake Mwenyezi Mungu, neno lake ambalo ni chakula cha roho zetu na kitaenda kutubariki na kutuongoza katika kile jambo ambalo tunaenda kulifanya, kwa kuwa tunaelekea kukamilisha wiki ya leo ikiwa ni Friday, na wengi wanasema Friday ni weekend inaanza. Basi tunaanza weekend yetu na neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwake Reverend.Judith Kiamba, mwalimu kutoka Chuo Kikuu cha Manza, ambaye ni mwalimu wa masomo ya Biblia. Na kualika ili akaweze namwalika kumradhi ili akaweze kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ameandaliwa na Mungu ili kutubarikisha. Lakini kabla tujaenda katika neno, tutapokea hiki kibao na kikawa baraka kwako na kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, nina imani ya kwamba umeamka salama na katika hali zako Mungu ambazo anazijua. Jina ni Reverend Kiamba, mwalimu EKIC Manza. Tuombe kwa neno la asubuhi ya leo. Tukushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama, tukushukuru kwa kutulinda tangu jana. Tukushukuru kwa sababu tunajua kwamba unazidi kufuatilia neno lako katika maisha yetu na utazidi kutuinua na kutubariki. Tuendapo na kusikia kutoka kwako asubuhi ya leo, Mungu enenda ukatuongoze, ukatubariki na wacha neno lako likazidi kutuelekeza kwa matendo yanayofaa, kutuelekeza kwa nia zinazofaa ili tuweze kubarikiwa nawe. Tubariki Mungu wetu na utusaidie. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Mtazamaji, neno asubuhi hii ya leo ni kwamba bado twafuatilia maneno ya Musa na wana wa Israeli kwamba tunahitaji kutunza ndoto zetu, kutunza nia zetu, na katika hali zote tusije tukakula, tukashiba na tukaweza kumsahau Mungu. Neno la asubuhi ya leo bado yatuelekeza katika hali za kukaa jinsi Mungu apendavyo, na ni katika kitabu hicho cha Injili ya Luka sura ni ya 10 mstari ni huo wa 38 hadi huo wa 42, Luke chapter 10 verses 38 to 42, na nitaenda kusoma. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagulia fungu lililo njema ambalo hataondolewa. Mtazamaji, neno na kichwa asubuhi ya leo ni kuwa na muda na Yesu. Tenga nafasi yako na Yesu. Kuwa na muda na Yesu. Habari ambayo tumeweza kuisoma katika mistari hiyo ni habari ya Yesu baada ya kuachana na mwanasheria na mjadala aliyokuwa nao, aliposhika njia na kuelekea Bethania katika kijiji cha Mariamu na Martha, dada zake Lazaro aliyefufuliwa na Yesu. Dada hawa ambayo ni Mariamu na Martha tunawajua ama wanajulikana kwa mambo tofauti tofauti, kwamba jambo la kwanza ni a family that loved Jesus, ni familia ambayo ilipenda Yesu sana. Pia ni familia ambayo ilikuwa na ukarimu mwingi na upendo mwingi kwa Yesu na wanafunzi, na pia ni familia ambayo ilikuwa na imani kuu, imani nyingi, na especially wakati wa kufufuliwa kwa ndugu yao Lazaro. Na pia ni dada na ni familia ya madada ambao tunajua kwamba walikuwa na mabishano walipotembelewa na Yesu. Katika mstari huo wa 38 hadi huo wa 42, basi katika harakati zao za kutembea vijijini ambapo ni Yesu na wanafunzi wake, maybe wakiongea juu ya ukuu wa Mungu na matendo ya Mungu katika maisha yao na katika huduma zao, ambapo waliingia vijiji baada ya vijiji, nyumba baada ya nyumba, milango baada ya mingine, waliweza kuingia katika nyumba hii ya wasichana hawa ama dada hawa, ambapo ni Martha na Mariamu. Na Martha akaweza kumkaribisha Yesu, na mwandishi anatujulisha ya kwamba katika nyumba hii sio Martha tu. Martha alikuwa na umbo lake aitwaye Mariamu, ambaye Mariamu taona ako na utofauti mwingi na dada yake Martha. Yeye Mariamu aliweza kuketi tu miguuni pa Yesu akawa anasikiliza, huku Martha akashughulikia mengine, aidha akashughulikia kinywaji, akashughulikia chakula. Na katika mstari wa 40 alichokifanya Martha ni kwamba aliweza kuacha alivyokuwa akifanya na akaenda kwa Yesu huku akiwa na kulalamika. Kwa nini alalamike? Alitaka kazi yake na huduma yake itambuliwe. Mstari wa 41, katika hali ya kumjibu Yesu alimwambia ya kwamba pilau, chapati, kachumbari na kuku, hata juisi ni muhimu, lakini kilicho muhimu zaidi ni kile Yesu ameleta kwao. Kilicho muhimu zaidi ni kile Yesu alicho nacho. Kwa lugha nyingine ni kwamba Martha aliweza kumkaribisha Yesu kwa mara ya kwanza ama mwanzoni, lakini baada ya kikao, baada ya majadiliano na baada ya mazungumzo, Yesu alipata kumkaribisha Martha. Kile Martha alichagua si cha kudumu, lakini Mariamu alichagua cha kudumu ama kinachodumu, na ni maneno ya Yesu katika huo mstari. Mara nyingi mtazamaji, tunakuwa occupied na mambo yetu. Mara nyingi nilisema kichwa ni kutenga muda na kuwa na Yesu, kutenga muda na kupata nafasi ya kukaa tu na kusikiliza sauti ya Mungu. Mara nyingi twatawaliwa na mambo mengi katika maisha haya, ni watoto, ni marafiki, ni kazi, ni huduma. Nakumbuka jana tulisema kwamba wana wa Israeli walikumbusha kwamba licha ya vyote, tusile watoto, tusile biashara, tusile marafiki, tusile ndoa, tushibe tumsahau Mungu. Mara nyingi twatawaliwa na mambo kama hayo mpaka tunakosa nafasi yetu na Yesu kama Mariamu. Tunakosa nafasi ya Yesu kwenye boma zetu, tunakosa nafasi ya Yesu kwenye biashara zetu, tunakosa nafasi yetu na Yesu katika maisha yetu, katika maofisi yetu. Nataka nipeane mfano wa kibeti. Kibeti ni mojawapo ya mafao, sijui ni mafao ama ni mavazi ya wanawake, kibeti ama handbag, ambayo kwetu naweza kusema kwamba ni kipenzi cha wanawake. Kipenzi kwa sababu gani? Kibeti changu kikipotea, kikiibiwa, nikikisahau mahali ama nikikiacha mahali, huenda pengine utaona wazimu. Kwa sababu nini? Kibeti hiki kina historia zetu. Kibeti hiki kina tabia zetu wanawake, kwa maana wengi wanasema kibeti hiki ni uhai wangu, kibeti hiki ni maisha yangu, kibeti hiki ni kila kitu kwangu. Na ni kwa nini tunasema hivyo? Ni nini kimo ndani ya vibeti vyetu? Mna simu, mna kioo, kuna sunglasses, kuna lipstick, kuna shanga, pesa zimo, CD zimo, kuna towels, kuna kadi za bank. Katika vibeti hivi kuna kalamu, kuna diary, utapata kuna driving license, kuna ID, kuna chewing gums, kuna picha za wapenzi na nini ingine ambayo umeweka hapo kwako. Na huu ndio ulimwengu ambao umetawala watu wengi. Huu ndio ulimwengu ambao umetutawala. Huu ndio ulimwengu. Wewe kibeti chako, handbag yako ni nini ambayo inachukua nafasi ya Yesu katika maisha yako?
Huenda ni marafiki, huenda ni zile certificate, zile degree uko nazo, huenda ni urembo, huenda ni mavazi, huenda ni talanta ambazo Mungu amekupa, huenda ni mali uliyo nayo. Kuwa na muda na Yesu maana yake ni nini? Kutenga nafasi na Mungu na Yesu maana yake ni nini? Having personal devotions. Having personal devotions in the place of work, in your office. Ndio uweze kukua kiroho, ndio uweze kumkumbuka Mungu, ndio uweze kufanya vile Musa amesema, reflecting. This far, hiki kibanda nilianza namna hii na vile kilivyo katika hali ya kutulia na Yesu. Akili zako, mawazo yako ya kurudisha nyuma, sivyo nilivyokuwa mwanzoni. Mali nimefikia ni Mungu tu. Kutafakari mchana na usiku ili uweze kumkumbuka Mungu kwenye biashara yako, uweze kumkumbuka Mungu kwenye boma yako, katika ndoa yako, katika huduma yako. Umbali huu sio mimi. Kutenga nafasi na Mungu ni kusikiliza sauti yake. Na hiyo sauti yake twaisikia wapi? Personal devotions, you and your God. Mariamu alichagua hii. Na Mungu atusaidie asubuhi ya leo tujue ni wakati gani wa handbags, ni wakati gani wa handbags. Yeah, nikisema ni handbags, ni wakati gani wa kufanya yale ambayo yanahusu kazi yake, yeah, udaktari, ukulima, kisomo, udereva, biashara. Tujue ni wakati gani wa handbags kuyafanya yanayohusu kazi yake, na wakati gani wa kuketi na kumsikiliza, reading na meditating on the word, kuwa na nafasi yake, kwa maana neno la Mungu ni kisima, ni kisima cha uzima katika maisha yetu. Na ndipo Yesu akasema mstari huo 42, kinachohitajika ni kimoja tu, kuchagua fungu lililo njema. Bwana Yesu asifiwe. Kinachohitajika ambacho Mariamu aliweza kukichagua kwamba ni kuchagua fungu lililo njema. Na fungu lililo njema ni nini? Fungu ambalo Yesu mwenyewe ataweza kulitambua ajapo kulichukua kanisa lake. Kuchagua fungu lililo njema. Wapendwa, tuondokapo asubuhi ya leo, wapendwa, tuendelee hapo na shughuli zetu. Tusije tukawa so occupied na mambo yetu, tukakosa nafasi ya uungu ndani yetu, tukakosa nafasi ya kusikiliza sauti ya Mungu. Katika hali za kusikiliza sauti ya Mungu kuna kupata mwelekeo. Katika hali za kusikiliza sauti ya Mungu kuna kurudisha mawazo nyuma na kuangalia kwamba nilikuwa hivi na kwa wakati huu mambo yako kitofauti kwa utukufu wa Mungu. Na hapo utaweza kumkumbuka Mungu. Tuwabarikiwe, tuzidi kuchagua fungu lifaalo, fungu ambalo Yesu mwenyewe ataweza kulitambua wakati atakapokujia kanisa lake kwa mara ya pili. Bwana atubariki. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno lako. Tunasema ni asante kwa sababu katika hali za utumishi wa Mariamu na Martha umeweza kunena nasi asubuhi hii, na tunakuomba Mungu wetu ukafuatilia maneno yako, ukafuatilia neno lako Mungu wetu katika maisha yetu, ili tusije tukawa so busy, so occupied kuyafanya mengi na kukosa sauti na kukosa kusikiliza sauti yako, kukosa kuketi miguuni pako. Tusaidie Mwenyezi Mungu na uzidi kuwa pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo tunaomba. Amen. Hadi hapo kesho mtazamaji, Mungu atubariki na utusaidie ili tuweze kuchagua fungu lililo njema. Amen.
Mtazamaji, neno lake Mwenyezi Mungu limekuja kwa njia ya kipekee. Tukafunzwa sana kuhusu kutunza nia zetu. Na katika kutunza nia zetu tukaambiwa tusije tukasahau Mungu, kwa kuwa tukimsahau Mungu mambo hayataenda salama, mambo yetu yataharibika, mambo yetu hayataenda jinsi ambavyo tulikuwa tunatarajia, kwa kuwa Mungu anataka yule ambaye anamwabudu. Mungu anataka mtu yule atajisatiti ama atajipeana Katika kumjua, kwa kuwa pia Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupenda. Hivyo basi nasi tuoneshane upendo wetu kwa Mungu, kwa kuwa tukiishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, hakika Mungu naye anapendezwa akiwa mbinguni, na lile lote ambalo tunaweka mbele yake anatuongoza. Hivyo basi neno lake Mwenyezi Mungu likatutia nguvu na tukasimame wima katika kumjua Mungu, tukasimame wima katika kutunza nia zetu, kwa kuwa tukizitunza pia naye Mungu anatumia hizo nia katika kujidhihirisha na katika kuonyesha wengine kuwa yeye ni Mungu mkuu na hamna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hivyo basi nakutakia wewe siku njema, siku ya baraka, na zaidi ya yote uwepo wake Mwenyezi Mungu na utembee pamoja na wewe. Wakati mwingine majaliwa, kwa heri ya kuonana.